Kheri lazima uitangaze, kheri lazima uitangaze, iende kwa wengine, uitangaze, lazima utangaze. Hii dini inataka kutangazwa na mambo ya kheri yote, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata ndoa, anasema hata hizi ndoa hizi, adhanu nikahu fil masjid, tangazeni ndoa zenu msikitini. Leo watu wanaogopa kutangaza ndoa zao msikitini kwa sababu za kukamatia. Anaogopa mtu kutangaza ndoa msikitini, wanaogopa. Akija hapa, jamani, tumefiwa, yeye anatangaza kifo tu hapo. Kubwa, msiweke viatu nje, vitaibiwa. Sasa mbona ndoa hatusikii hapa? Na ndoa ikifanyika msikitini na baraka na kheri nyingi. Kwa sababu gani? Wanataka tena midundo, sijui wakaone nini, wafanye hivi. Na sasa hivi ndo hali zilokuwepo hizi. Ukitizama harusi na mambo chungu mzima. Nilitoa mifano mimoja kwamba watu katika harusi kuna mambo, kuna shengeshe, kuna sijui masala mazima, masanduku, mabegi ya viringi yawe matatu, fenecha za ndani, mahasi hiyo fenecha zikamilike mpaka simu iwemo, fenecha tu yote. Unaona mwa TV iwe na kingamuzi, fenecha tu yote. Yaani hiyo fenecha hiyo we na mie huiwezi. Na kama huiwezi umeshindwa ndoa. Sasa hivi ndo tuko hivyo. Na tukiwaambia maghari mpunguze, iwe ni sadaka yenu. Tumeruhusiwa maghari, ni haki yetu. Sawa, tunakubali, lakini tufanyiane tahafifu. Mwenyezi Mungu anasema ummati Muhammad una sifa ngapi? Una sifa nyingi aliutaja, lakini moja wapo ruhamau bainahum, huoneana huruma kwa wao, wao kwa wao. Wanawake baadhi yao watuonee huruma, waonee huruma watu waweze mahari wayaweze. Likiwa tajiri jitu lipige hata milioni 20. Usione tabu mwanamke aseme asa mimi kwa mwanamume huyu kwa alivyokuwa na pesa majumba na magorofa, mie huyu atatoa milioni 20. Na kidume kweli, kama mtoto unamtaka toa milioni 20. Mtu anamjengea hawara nyumba tu. Kwa nini mwanamke wewe usimtoe, usimpe milioni 20? Mwanamke unahisi ana tabia nzuri kwao, alhamdulillah, mashallah, na wewe hela unazo, piga ofa. Ndio, piga ofa. Piga milioni 20 za uso, chukua hela hiyo kwa ajili ya Allah. Subhanallah. Ila Allah. Lakini mtu tajiri ana magari, ana makampuni, eti anadoea mke wake zetu sie wale tunadoea 20,000, eti naenda hapana, mke wa 20,000 kwani kuku huyo? Toka hapa, pumbavu mkubwa. Ala, wewe wakupewa mke 20,000 wewe? Wewe wakupigwa kitu hasa ukajisikia. Hakina sie ndio angalau tunafanywa tahfifu kwa sababu hatuna pa kupenya. Watachukia baadhi yao, watasema anajitetea yeye tu, si hatutetei. Tutakuteteeni vipi? Na tunajua wengine mna vimada na pesa mnatoa nyingi. Mnatoa nyingi sana kwenye vimada. Kwa nini kwenye haki msitoe? Toeni bwana, midamu pesa unazo. Na huwezi wewe kama pesa unazo usitoe kama muumini wa kweli. Ndio maana mume mbakhili hapendezi. Mume mbakhili hapendezi. Wala hana tabia nzuri mtu akiwa mwanamume mbakhili. Hata nyumbani siku unaona kwamba leo ofa ipo, mwaga sera, ambe leo biriani leo. Leo biriani Ijumaa ya leo mtakata biriani. Ibada biriani. Ndio. Ndio hapa mtakata ibada kwa biriani. Ndio. Piga watu biriani safi namna hiyo. Lakini leo mtu ubakhili alionao, pesa nayo, wenzio kazi yake kuwalisha dagaa la misumari tu. Maisha magumu ndio hayo. Ndio utafanya nini? Maisha siyawezi tena. Yashanshinda maisha. Kama amekushinda maisha nenda motoni basi. Tizame. Utayaweza? Lazima tuchukue tahadhari. Kheri inatakiwa itangazwe. Uitangaze, na kama hukuitangaza itakuwa kosa. Kheri sasa inatakiwa sasa jambo la ngapi? La tano ambalo ni la mwisho. Kheri sasa unatakiwa uhakikishe. Kheri unatakiwa uhakikishe wewe na mimi ile kheri ile uihakikishie kwamba unaondoka nayo. Baadhi yake umeiacha, baadhi yake unaondoka. Watu wakiondoka, fulani bwana kaondoka na kheri zake. Ulioacha nini? Mwenendo mzuri, tabia nzuri, mambo ya kheri. Umeacha sadaqatul jaria, umeacha alhamdulillah, umeacha mtoto mwema. Kheri hizo, halafu na mwenyewe nyingine umeondoka nazo, umekwenda nazo. Pale ndo Mwenyezi Mungu anapotuhakikishia yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Subhanallah.
Mtu ahakikishe kwamba juu ya dunia yake kheri yake inathibitika, wa fil akhira, na akhira inathibitika. Watu watafufuliwa, watasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watu wanakwenda na kheri zao. Sasa wewe nenda na mpira uko utizame, watu wanakwenda na kheri zao. Wengine watakwenda ni wazinifu tupu, zimetoka masafa ya mbali kabisa, zimevutwa kama uzi wa kaseti, halafu watu wanazikanyaga na kusikia harufu mbaya. Watauliza hao ni kina nani hawa wana harufu mbaya kama hivi katika hali zao? Anaambiwa hao ni wazinifu. Mwenyezi Mungu atunusuru na balai. Wengine watakwenda na dhulma zao walizodhulumu. Atakwenda na mpaka Mwenyezi Mungu atamwambia alodhulumiwa, anamuuliza alomdhulumu. Ajabu hiyo, ya Rabbi, muulize fulani amenidhulumu kwa nini? Kazi hiyo. Mpaka aloua atakuwa amekamata kichwa, amekamata kichwa yule alouawa kichwa hana, aloua kakamatwa mkono na yule alouawa akakamata na kichwa chake kamkamata mkono. Ya Rabbi, anasema mtu hana kichwa. Ya Rabbi, muulize duniani aliniulia nini huyu? Kazi ndefu, sikwambie hao kina mama wanatoa mimba tu kazi yao. Nishatoa mimba 5 mie, maana bingwa we. Sijulikani tena, kwa Mungu limesahaulika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ahsahu Allah wa nasuhu. Mwenyezi Mungu amehifadhi mwanadamu amesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni shahidi.